Tunaambiwa kuwa kuna chakula cha msaada. Kile chakula cha msaada kinakuja, unaambiwa ulipie kilo shilingi 800. Ufuta umeharibiwa na tembo, zao lolote limeharibiwa na tembo. Je, 800 hii tutapata wapi? Au hiki ni chakula kweli cha msaada? Tutaishi vipi? Tunasomesha kweli? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunaomba ulifikishe kama walivyosema wenzangu, ulifikishe kwa rais wetu. Sisi tunaathirika, sisi ni vikongwe.
Kula sina na 800 sina, lakini nikuagize mkuu wa wilaya, pamoja na chakula cha bei nafuu, basi kukawe walau na manyengero hata kilo 7 za bure kabisa. Mama huyo akatufikirie.
Mahindi kila kitu hakuna tu. Pale mikorosho zangu za njiani zote zimekufa, huko zote zimekufa. Yale mwenye kumlalamikia ni mkuu wa wilaya, maana yake huyu ndio rais wetu sisi baada ya Samia.
Mahindi kama yapo na kama yatakuja basi yaletwe vijijini tuje tununue moja kwa moja wenyewe. Hii habari ya kuchangisha hii kwa kweli inatuletea adhabu kubwa.
Chakula cha msaada, chakula ambacho mwananchi asichangie chochote, hali ni ngumu, kwa sababu inafikia hatua hata hayo mahindi utaleta, hata ukasema shilingi 500, maskini ya Mungu mimi sitakuwa nayo hiyo 500, tayari nalala na njaa, naua familia, na tayari changamoto zitaendelea kuwepo. Naamini changamoto hii ambayo naiwasilisha ni changamoto kubwa, na huu umati unaouona hapa, tarajio lao ni hilo, ila leo wanashindwa kuongea kwa sababu tuseme tu uhalisia, huo ndio uhalisia.
Mashamba yao, lakini tembo wameenda kuharibu mazao yao. Kwa hiyo wanahitaji msaada wa chakula. Mimi kama mkuu wa wilaya hili nalichukua, na sio kama nisingefika hapa tu, tayari tushafanya tathmini, tumeshalibeba, tushapeleka kwa wakubwa wetu. Kwa hiyo swala la tembo lipo kwa mtindo huo.